Anauliza muulizaji, na hii zakatul fitri, je, ni lazima? Yani ni wajib kutoa zakatul fitri? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Ikhtalafa alulamau fi hukmi zakati alfitri, hal hiya wajibatun am sunnatun muakkadatun am sunnatun? Jawabu ni kwamba maulama wametofautiana katika swala hili la hukmu ya zakati alfitri. Je, zaka hiyo ni wajib, yani fardhi ya lazima, au ni sunna iliyogogotezwa, yani kulazimishwa, au ni sunna iliyopendekezwa? Maulama wana ikhtilafu, na sababu ya ikhtilafu ni kwa sababu ya kuwepo hadithi mbili ambazo matamshi yake yanaleta maana tofauti. Mojawapo ni ile hadithi inasema kwamba faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri. Hadithi nyingine ni kwamba sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, ameweka sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri. Kwa hivyo hadithi iliyosema faradha, maulama baadhi yao wakasema kwamba hapa zaka hii ni lazima, kwa kuwa faradha ina maana ya aujaba wa alzama, amewajibisha na amelazimisha, wakasema ni fardhu. Na baadhi yao wakasema kwamba la, hadithi ya pili inabainisha hadithi ya mwanzo kwamba pale faradha inakusudiwa ni kuwekwa sunna, sanna. Kwa hivyo akachukua hadithi ya pili kuwa ina tafsiri hadithi ya mwanzo kwamba hii ni sunna, lakini kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihimiza sana sunna hiyo kutekelezwa, na akahimiza watu wafanye sunna hiyo, na kwa kuwa inapelekea kujenga mahusiano mazuri baina almu'ti walmu'ta, baina ya mwenye kupewa na baina mwenye kutoa hiyo zaka yenyewe. Wa fihi i'anatu almuhtajin, na ndani yake pia kuna kuwasaidia wale wahitaji. Ndio maana akahimiza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ni maslahi katika jamii vile vile. Kwa hivyo kubwa ni kusema kwamba zakatul fitri hii ni sunna iliyogogotezwa au iliyotiliwa mkazo. Haifai kwa mtu kuacha kutoa zaka hiyo, midhali hakuwa na udhuru woyote ambao unamfanya yeye kisheria awe ameruhusika kutotoa zaka hiyo. Kwa hivyo kuacha ni kuasi, na kuasi si jambo jema, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza suala la kufuata muongozo wake yeye aliyotuachia katika maisha kupitia sunna zake. Wallahu ta'ala a'lam.